Hello everybody, I'm back. Yeah, guys. Guys, nimekuja hapa kutoa kidogo mambo ya moyoni. Unajua katika maisha lazima uwe na outlet. Uwe na outlet. Lakini mimi binafsi hii career nayofanya ya jeshi la Marekani ni career ambayo you need to have an outlet. You need to have somebody kwamba unaweza kuongea naye au uwe una outlet ya kutoa feelings zako. So mimi moja ya outlet yangu ni kuongea na wadau wangu wa YouTube, kuongea na wadau wangu wa Instagram, social media. I'm not doing social media just to brag or to flex my life. No, najua natumia social media sometimes ku educate, lakini kuna muda mwingine natumia social media kama as my one of a thing I love to do, to enjoy to do, na enjoy kufanya pia ni kama outlet yangu, ni outlet. So like sometimes life can be a little bit too much, a little bit too much and hectic. So bear with me kama nalalamika. Ukiona mchana nalalamika siku hizi, no, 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 bear with me, be a human being, understanding, especially kama mwanaume au mtu mzima unaelewa maisha, you have to understand. You have to understand kama maisha is like, it's not like this, it's like this, ups and down, roller coaster. So leo nimekuja kuyap a little bit with you guys kuhusiana na career ya jeshi. Career ya jeshi bwana, da, mnatuona nyi wadau, unajua wadau wangu mnanimisi content zangu. I love doing content, I love doing content. Lakini hii career it taking a toll to me. Like career yangu it keep me so busy bro, so busy. So sometimes nakuwa nashindwa kubalance muda wa kufanya content na muda wa kufanya career yangu. This career is not for the weak. Kama naambia watu, kama upo Marekani au kama una mpango wa kuja Marekani na ujiunge na jeshi, au kama upo katika process ya kujiunga na jeshi, au kama upo jeshini na ni mbongo au East Africa, you have to understand this career, you have to be very strong. You have to be prepared and ready 24 hours, 24/7. Kila siku unapovaa uniform, like you have to be very strong. Na sizungumzii kuwa strong tu kuwa tough physically. No, here hii career inakutesti wanaume wako, inakutesti wanauke wako, whatever the gender, it doesn't matter. Inakutesti IQ. Your IQ is going to be tested under this uniform. Your mental strength is going to be tested under this uniform. And if you are weak, it can suffocate you. It can suffocate you. So leo nimekuja hapa nataka niwaambie kuna habari inaweza kawa nzuri, inaweza kawa sijui niseme sio mbaya, ya kuchosha, like inachosha. Lakini as a soldier, you got to be ready. You got to be ready, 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 right? So imagine leo tumepata habari kwamba tunaenda, sitowaambia tunaenda wapi wala tunafanya nini, lakini tunaondoka, tunasafiri, tunatoka nje ya nchi ya Marekani. Tunatoka nje ya nchi ya Marekani, tunaondoka. Na imagine unaambiwa una siku 10, una siku 10 kujiandaa kwenda nje ya Marekani, kujiandaa kwenda kwenye hii mission, na hii mission ni nje ya Marekani. Like una siku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Una siku hizi. And remember, mind you, unapewa taarifa labda example leo, jana yake haukuwa na taarifa yoyote, hukuwa huna habari, hujui chochote kinachoendelea. Unajua labda maisha yako au ushapanga mwezi mzima nitafanya hichi. Kwa mfano kwa watu labda nazungumzia watu ambao wana mke au wana watoto.
Probably washajiandaa. Unajua Marekani mwezi wa 10 tarehe 31 ni Halloween. Kwa Marekani ni sherehe. Kwa Marekani ni sherehe. Najua kwa Afrika sisi hatusherekei Halloween whatever, lakini kwa Marekani ni sherehe. Kwa labda una sherehe, unashajiandaa, una sherehe hii, una sherehe hii, umejiandaa na familia yako mtafanya hivi. All of a sudden you have to scratch all those plans. You have to scratch all those plans kwa sababu viongozi wako wamekwambia, oh no, who give a F about your life, about your plan? Unatakiwa ujiandae, una siku 10 kujiandaa kwenda hii nchi. That's when you know that, oh, I don't know, when you know, I don't know, like that's when you know you are into something very serious. Yeah. Sio sehemu mbaya tunayoenda, au sio sehemu labda ya kivita hatari. No, it's just the fact kwamba unajua hakujiandaa mentally kwenda sehemu yoyote. Alafu all the sudden unaambiwa, hey, jiandae, una siku 10, paki vitu vyako, kila kitu chako unachotaka, sijui jiandae na kila kitu. Ndani ya siku 10 tunatakiwa tuwe tuna move with purpose, tunafanya kila kitu chetu haraka haraka kujiandaa kwenda hii sehemu. Right? Yeah. So all I'm saying, I'm just yapping. I'm just yapping. Na usinichukulie very serious. Mshana unalalamika sana na maisha hivi na hivi. No, no, no. This is my way of relieving. Sometimes information inakuwa too much. Unataka utoe madukuduku ya moyoni. So like this is one way of me talking. Na napenda kuongea na wadau wangu. Lakini yeah, everything is gonna be okay, bro. We've been through tough things. Yeah guys, so naambia kama unajiandaa au kama upo kwenye career jeshi, jeshi ni career ambayo is going to bring a man out of you or a woman out of you. Umeona? Nikiwaambiaga watu, mimi nawaona vijana ambao wa Marekani hapo wamejiunga jeshini wakiwa na miaka 10 na ngapi? Wamejiunga jeshini wakiwa na miaka 18 au pengine 17, very early, that's the limit ya 17 kwenda juu. Wamekaa jeshini kuanzia miaka 17 au 18, 19, 20, 21, 22, miaka 6 jeshini, labda they turn 23, wapo jeshini kwa miaka 6. Mentally they are different person. Mentally they are different person kwa sababu they've been through a lot. Unaweza kawaona kwa miaka yao, huyu kijana mtoto wa miaka 23, lakini trust me, watoto wa miaka 22 ambao walijiunga jeshini tangu wa miaka 18, wapo ambao nawaona wengi jeshini, the way they think, unamuona huyu kama ni mtu mzima, like they can go through anything because they've been tested and tested over and over and over to the point kwamba they become so matured they can even lead others. Na napenda jeshi kwa namna hiyo. Jeshi, sometimes maturity is not about the age, and that's what surprised me. Mimi miaka yangu yote nilikuwa najua, of course age is one factor ya maturity. Tuna relate sana binadamu, tuna relate umri na wisdom na maturity vina relate. Yes, is one factor, lakini trust me, nimewaona kuna watu nimewaona ni wakubwa wa miaka 30 na 40, lakini mentally they are not matured still. It happens. Lakini unakuta kuna mwingine ni kijana tu miaka 23, 24, 20, lakini mentally so blessed mentally, they are very matured. Na hii yote ni kwa sababu pengine unaweza kusema kwa sababu tumeumbwa tofauti, we are created different, lakini pia ni kwa sababu the trial and tribulation ambazo Mungu anakupitisha, anakutengeneza. Umeona? Lakini nazungumza kwenye career yetu sisi ya military ambayo ya US Army, US military inakuforge na inakuforce, inakumold kuwa a whole different person, bro. A whole different person. Ndio maana nasema jeshi lina good side and bad side. Bad side, you're gonna have to deal with a lot of bullshit for a long time.
You're gonna have to deal with a lot of mental stress for a long time. I'm not gonna just lie with you. I'm not gonna lie with you, bro. I'm gonna keep it straight, keep it 100. You have to be mental strong. Lakini the good side ya jeshi, it's gonna make you a man, bro, or it's gonna make you a woman. It's gonna make you a very matured person. Very. Kwa sababu imagine mtoto wa miaka 18 anajiunga, miaka 5 mbele ashafanya deployment, ashaenda rotation, pengine ashafanya vitu ambavyo wewe una miaka 30 na hujawahi kwenda sehemu yoyote nje ya nchi yako pengine. Huyu mtoto ashazurura karibu kona sehemu nyingi za dunia, ashaona hivi, ashaona everything. They have been tested and put in a different situation to the point where they can survive anywhere without nobody, no parents, nobody. They can just survive because army au jeshi inaweza ikawa army, ukawa marine, ukawa whatever the branch ya US military, it pushed you and it pushed you and it pushed you. Oh God. Sometimes it's so hard for you guys to understand, but army, our military in the US has a good side and bad side. Good side, and sometimes you have to look at the good side better than the bad side, because unapoanza kuangalia bad side unaweza kulalamika na nini, lakini good side it's gonna make you strong, bro. It's gonna make you stronger. Now I'm not talking about just physical strong, I'm talking about here mental strong. Umeona, kwa sababu katika maisha, ili mradi ufanikiwe maisha lazima uwe. Ndio maana watu wengi wakitoka jeshini wanafanikiwa, sio kwa sababu, yeah, of course one of the reason ni kwa sababu ukiserve jeshi la Marekani ukitoka unakuwa na benefit nyingi zimefunguliwa kwa serikalini na nini, unaweza kuomba kazi nyingi ukapata kirahisi kwa sababu ya status yako as a veteran, mtu ambao umeserve jeshi. Lakini another reason ambao most of people they don't talk about it is unavyojifunga, unavyoingia jeshini ukaserve karibu miaka 4 5, hiyo miaka 4 is 4 years in the army is like equivalent to 10 years in a civilian experience. No BS. No bullshit. No BS. Miaka 4 ya jeshini ni sawasawa karibu miaka 8, tuseme ni double. Miaka 4 ya jeshini ya Marekani sawasawa na miaka 8 ya uraia. Lakini I'm not gonna say jeshi is the most hardest. Pengine kuna career zingine nazo ni ngumu, zinahitaji challenge pengine, lakini kwa vitu ambavyo tunaviona jeshini, tunapitia, tunadeal navyo, jeshi it has to be a top three career, hardest career in the world. Jeshi, na sio Marekani tu, nasema jeshi pengine duniani kokote. It has to be a top 3 or to top 5 the most toughest and hardest career in the world. So ndo maana nasema jeshi, ukijiunga na jeshi ukaserve miaka 4, 5, 6, ukitoka kwenda uraiani is most likely you going to succeed, kwa sababu nothing will stop you. Everything utakuwa unaangalia maisha unasema this is not hard. Wakati watu wengine wanasema, oh, this is so hard, kuamka asubuhi, sijui kufanya hivi, mimi sijisikii, nimechoka. For you as a military, a former military person, ambao mtu ambao ushapitia jeshini, you look at hard like a cake. You look at life as like, this is nothing to me. This is like a cake. You will see a lot in the army. You have to prepare your life, to balance your life, to go through stuff, or papers, work, like everything. Everything. You list, you name it. You just come up with a name. You name it. Everything you have to go through. Then ukitoka jeshini ukaenda uraiani, everything you will look at, easy, easy, too easy, too easy. Kwa sababu jeshini you don't have option. You don't have option. Like literally you don't have option. That's the reason. Tuna dunia sasa hivi watu wengi they are very easy to give up on whatever they pursue. Labda ameenda shule amekata tamaa, ameacha. Ameenda chuo amekata tamaa, ameacha. Ameanzisha biashara imekuwa ngumu kidogo, ameacha, amekata tamaa. That's the world we are living. We have a lot of bum. We have a lot of people ambao they are very easy to break.
and very easy to crush them, like, and very easy to give up. Lakini jeshi, there is no giving up in a jeshi. You either do it or you get in trouble. So you're gonna have to man up. There is no like, I don't know how to do it. You're gonna have to figure out how to do it. Tunakuhitaji uje sehemu fulani saa fulani, you're gonna have to be there hiyo muda. There is no like, oh, unajua, excuses. A lot of this world, we have a lot of people with a bunch of bullshit excuses in this world. A lot of people. They'll tell you like, oh, siwezi kufanya hichi kwa sababu ya hivi, siwezi kufanya hichi kwa sababu ya hivi, siwezi kufanya biashara kwa sababu. Everybody has their own excuses why they cannot do something. Lakini jeshini, there is no excuses, bro. No. No. Zero. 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 Nada. Nothing. Nada. Zero excuses. Na ndio maana anasema mtu ukitoka jeshini, like, it's more likely you're gonna succeed. It's not just because of the benefit that army is gonna open the doors for you. It's just because it prepares you here to face anything, any challenge in the world, in life. Yeah, kuna mengi niweza kuongea, like muda ni mchache. I have, na ndio maana naambia wadau wangu hapa YouTube, mnaniona mimi si consistent na YouTube na nini, kwa sababu I have a lot of shit to take care, bro. Every day I'm become more busy and mature and busy and mature, and life doesn't stop. Life keep going and going and going. Oh, leo na jinsi talk, speaking of that, right? Speaking of that, leo tulienda sehemu moja wanaita kama behavioral health, tukawa tunazungumzia jinsi una feelings, unavyojifeel, ukifeel, ukiwa unahisi furaha, unahisi huzuni, sadness, love, how do you feel? Na unahisi wapi katika mwili wako? Labda unahisi hapa, unachora, unaweka, umeona hizo rangi, unapaka rangi. Je, nikihisi rangi hii maana yake upendo, sijui wapi. Like I love about army, right? About the army, they put you in a lot of fucking freaking stressful situation. At the same time, wana hizi taasisi ambazo zinakusaidia kucope na kukufundisha jinsi ya kuhandle maisha na stress na nini. I love that about army, like a behavioral health, MFLAC, mona H2F, whatever. Mtu kama upo jeshini Marekani unaweza kuelewa hivyo vitu. So kama unahitaji help kudeal na maisha na stress za jeshi na nini, kubalance maisha yako, go seek help. It's free. You don't have to pay for anything. Just go see somebody, talk to somebody. Leo nilivyoenda pale tu, nilikuwa na group la watu, unavyosikiliza. Napenda wazungu au system za Marekani wanavyoweka system zao, wanajua kukutrain kudeal na emotion zako na feeling, kwa sababu unajua kitu ambacho sisemi vibaya, kwa vitu ambacho nahisi tuna lack wa Afrika, kuwa train watoto wetu au kuwa train vijana wetu kudeal na hizi feelings ambazo binadamu tunazo by nature, na unapokuwa huwezi kuzitrain na kuzi track your feeling, most of likely ndo tunaendelea kuwa na kupata baba ambao hawajali watoto wao au wazazi ambao wana anger issues, wana hasira tu za mara kwa mara, kwa sababu hawajawahi kufundishwa jinsi ya kucontrol and kuhandle their feelings. Feelings is something normal, is part of us as a human being, lakini usipojua kuzicontrol, you go insane, you go wild. So nachopenda system za huku bwana, au sijui ni jeshi peke yake, wana hizi taasisi au program au session ambazo wanakufundisha jinsi ya kuhandle stress na dealing na hizi all of these life situation thing, right? So oh, unaanza kujielewa mwenyewe. Oh, mimi mwenyewe miaka yote sijai kujua kufundishwa vitu kama hivi. Vitu unaweza ukaviona vya vidogo, havina maana, lakini ni vitu ambavyo vinajenga maana kubwa kama binadamu unavyoenda, sababu life doesn't stop, as I said before, right? Leo unapata divorce, kama mimi nimepata divorce, kesho sio unapata hichi, kesho kutwa labda unapoteza mtu ambaye unampenda, pengine kuta hivi. Maisha yana keep kuendelea na stress una pile up, na leo na career labda like a lot of things. So if you don't have somebody to talk to or behavioral Behavioral health, therapy, which a lot of Africa we don't have those things. Don't take it for granted. Like it's something I think African we should put in our school, college, vitu ambavyo vinasaidia ku track your feelings and control how you feel as a human being. It's normal to feel anger. It's normal to feel sadness. Lakini it's not normal ukareact through angers the wrong way. The wrong way, guess what? Utajikuta umeingia kwenye madawa ya kulevya, utajikuta umeingia kwenye labda jela, kwa sababu if you don't know how to control your feelings, you are a human being, you have feelings, and it's okay to have feelings. But if you don't know how to control your feelings, that's when you get in trouble. Kwa sababu at the end of the day huwezi kwenda kwenye court au kwenda mahakamani ukasema, "Hey, jaji, mimi binadamu bwana, napata hasira. Kwa hiyo nimepata hasira ndo nikaenda kumtwanga mke wangu." Too late. You have to control your emotion before that happen. Yeah, kuna vitu vingi naweza kuongea lakini time, I don't have time enough. So like I said, my life is being compacted. It's so busy. Like the smallest amount of time I can have, I can talk with. I will talk with you, but most likely we are busy, bro. But take care, whatever you do, take care. God bless you. Na nashukuru kwa kuangalia hii video. Kama umeipenda, like, share, subscribe. Pia kwa content fupi fupi za updates za mara kwa mara, ni follow Instagram, ni follow Instagram, ni follow Facebook. Like yeah, you catch up with my life more there kuliko hapa YouTube. YouTube kidogo inahitaji longer video preparation, topic, and I'm so tired. I'm so imagine hata sijavua nguo naanza kuongea na nyinyi, like nikiingia ndani I have to start my another life. This is a Mshana in a uniform. Nikiingia ndani ya nyumba, Mshana as a civilian. I don't have time to do nothing. I have to enjoy my time, my smallest time. I have to enjoy it and hold it so tight because time is value. Time is, they say time is money. No, they are wrong. Time is not money. Time is worthless. Haina thamani. Time, muda hauna thamani ambao unaweza kulinganisha na sijui na pesa. No, pesa haina thamani kama muda bwana. Muda hauwezi ukaweka thamani ya kitu chochote kulinganisha na muda. Huwezi ukaweka gold, hauwezi ukaweka dhahabu, huwezi ukaweka sijui diamond. Nothing is going to be way the same as time. Nothing is going to be compared with time. Time, wazungu wanasema ni priceless. Huwezi ukaweka thamani yoyote. Time is priceless. So use it wisely. Kijana mwenzangu, use it wisely. Mimi nakumbuka juzi tu nilikuwa teenage. Now I'm 26 whatever years. Use it wisely. See you next time.